Hiki. Habari hii inahusu mtu ambaye alikuwa na mateso. Habari ninayokwenda kusoma inahusu mtu ambaye alikuwa ameonewa, aliyekuwa kwenye vifungo. Tuko kwenye dunia ambayo watu wengi, tukubali tusikubali, wako kwenye vifungo. Na mimi jioni ya leo ninataka nikwambie kwamba hakuna mtu wa kuweza kukutoa kwenye vifungo ulivyo navyo zaidi ya Yesu Kristo anayetajwa na Biblia, zaidi ya Yesu ambaye alikufa akafufuka. Huyo ndiye ambaye anaweza kukutoa kwenye vifungo. Haijalishi ni vifungo vya namna gani, iko nguvu, iko mamlaka, uko uwezo ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo anasema kwamba Roho Mtakatifu amenipaka mafuta kwa ajili ya kuwatoa watu walioko kwenye vifungo, kwa ajili ya kuwaweka huru, kwa ajili ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu Kristo wa Nazareti miaka 2000 iliyoisha alikuja duniani kupitia mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Wakati Yesu alipokuja duniani alimkuta kijana mmoja aliyekuwa na mateso. Oh, ndugu zake walimpeleka sehemu mbalimbali, alienda hospitali, alienda kwa waganga wa kienyeji, alienda kila mahali kwa ajili ya kutafuta uponyaji.